Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Bwana Yesu Kristo kwa neema yako ambayo umetupatia siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea sifa na utukufu Bwana Yesu Kristo, kwa maana unaweza yote, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiye kimbilio letu, wewe ndiye msaada wetu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso, katika jina la Yesu Kristo. Karibu Roho Mtakatifu ukatufundishe, karibu Roho Mtakatifu ukatuelekeze njia ya haki, njia inayokupendeza wewe, katika jina la Yesu Kristo. Karibu Roho Mtakatifu tuokoe kwa damu ya Yesu Kristo. Amina. Shalom, shalom wana wa Mungu. Ni wakati mwingine tena ambapo tunaendelea na somo tuliloanza ambalo linaitwa Chanzo cha Anguko la Lucifer. Chanzo cha Anguko la Lucifer. Somo hili ni sehemu ya pili. Tulianza na sehemu ya kwanza, sasa hivi tuko sehemu ya pili. Naomba kama hujafuatilia sehemu ya kwanza basi uweze kuifuatilia, na pia fuatilia hii sehemu ya pili mwanzo mpaka mwisho, na Mungu atakubariki. Chanzo cha anguko la Lucifer. Basi tuingie kwenye Biblia Takatifu, kitabu cha Nabii Isaya sura ya 14 na mstari ule wa 9 na kuendelea. Nabii Isaya sura ya 14 mstari wa 9 na kuendelea, imeandikwa: Kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja. Huwaamsha waliokufa kwa ajili yako, naam walio wakuu wote wa dunia. Huwainua wafalme wote wa mataifa watoke katika viti vyao vya enzi. Hapa tunaona anaendelea kumwelezea huyu Lucifer namna alivyoangushwa kutoka mbinguni mpaka kuzimu. Biblia inaelezea kwamba kuzimu chini kumetaharuki. Kuzimu chini kumetaharuki. Maanake kuzimu iliandaliwa kwa ajili ya kumpokea huyu Lucifer ambaye aliasi mbinguni. Sasa tunaona kwamba mstari ule wa 10 anasema hivi: hao wote watajibu na kukuambia, je, wewe nawe umekuwa dhaifu kama sisi? Wewe nawe umekuwa kama sisi? Fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako funza wametandaza chini yako, na vidudu vinakufunika. Sasa kama tulivyoona mara ya kwanza kwenye ile sehemu ya kwanza kwamba huyu Lucifer alikuwa ni malaika mbinguni ambaye alikuja kaasi akatupwa kuzimu. Sasa kwa hii sehemu tuweze kuangalia ni kitu gani kilichomfanya aanguke. Kitu gani ambacho kilimfanya aanguke. Mstari wa 12 ndo unatoa jibu hilo. Anasema hivi: jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Tunaposema nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, huyu ndio anaitwa Lucifer. Nyota ya alfajiri maana yake ni Lucifer, ambaye Lucifer huyu huyu ndiye aliyekuwa malaika mbinguni, ambaye alikuwa ni kerubi, kerubi mwenye kutia mafuta, ambaye alikuja kasi akatupwa kuzimu, akaitwa Shetani, akaitwa Ibilisi na majina mengi sana. Unaweza ukamwita Ibilisi, kila jina lina maana yake. Hasa kwa sababu leo sio somo hilo, nitataja tu baadhi ya majina yake, lakini tukipata neema siku nyingine tunaweza tukayachambua majina yake ili uweze kuyaelewa vizuri. Kwa hiyo huyu Lucifer ana majina mengi baada ya kuanguka. Mwanzoni alikuwa tu na jina hilo la Lucifer alivyokuwa mbinguni alikuwa ni Lucifer au nyota ya alfajiri au kerubi mwenye kutia mafuta. Hayo ndio alikuwa majina yake mwanzoni. Lakini alivyoanguka akashushwa kuzimu, majina yake yakaongezeka.
Unaweza ukamwita Lucifer, unaweza ukamwita Shetani, unaweza ukamwita Ibilisi, unaweza ukamwita malaika wa kuzimu aliyeasi, na majina mengi sana. Unaweza ukamwita Apolioni, unaweza ukamwita Abadoni, unaweza ukamwita mshtaki wa ndugu. Hayo yote ni majina yake. Hayo yote ni majina yake. Sasa unaweza ukamwita joka, yote ni majina yake hayo. Sasa mstari wa 12 anasema alianguka kutoka mbinguni. Ni kitu gani kilimwangusha? Mstari wa 13 anasema hivi, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Sasa anasema kwamba atapanda mbinguni, atainua kiti chake, na haya maneno aliyasemea moyoni. Ndugu yangu nisikilize kidogo hapa. Dhambi inaanzia moyoni. Uovu unaanzia moyoni. Uasi unaanzia moyoni. Uovu wa shetani ulianzia moyoni mwake. Kumbuka kama nilivyoelezea mara ya kwanza kwamba alipoumbwa alikuwa ni mkamilifu, alikuwa ni mtakatifu, alikuwa hana uovu wowote. Hasa alipoanza kufikiria moyoni mwake, tayari uovu ukaonekana ndani yake. Sasa alifikiria kwamba nitapanda mbinguni, nitapanda mpaka kwa Mungu, yani afanane na yeye aliye juu, yani anataka ampindue Mungu. Hapa ndo unatambua sasa kwa nini shetani hawezi kusamehewa. Hata angetubu kuanzia asubuhi mpaka jioni hawezi kusamehewa. Kwa sababu gani? Yeye dhambi yake ni kumpindua Mungu. Maana yake Mungu hawezi kukubali kupinduliwa, ndio maana hawezi kumsamehe hata kidogo. Hata wale malaika walioasi pamoja naye hawezi kuwasamehe. Kwa sababu gani? Wote wana nia moja ya kumpindua Mungu. Na kumbuka, mwanadamu aliyeumbwa duniani, yani Adamu na Hawa, ambao ndio mwanadamu wa kwanza huyo Adamu, waliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Yani ile roho ya Adamu iliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Biblia inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa kama Mungu ni roho, maana yake sura yake ni roho, mfano wake ni roho. Kwa hata Adamu pia ni roho. Sema tu aliwekwa ndani ya mwili ambao mwili ni nyumba ya roho. Sasa mwili na roho zinaunganishwa kupitia nafsi. Hilo ni somo ambalo naweza nikalifundisha siku nyingine tukipata neema. Kwa mwili na roho zinaunganishwa kupitia nafsi. Sasa hii roho ndiyo ambayo inafanana na Mungu. Sasa shetani anakasirika sana. Nikwambie ni kitu gani ambacho kinamkasirisha shetani mpaka anafanya vita na mwanadamu? Labda ulikuwa hujafahamu. Cha kwanza lazima utambue kwamba mwanadamu umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Biblia inasema malaika wenyewe wamebeba jina la Mungu. Yaani jina la Mungu liko ndani ya malaika. Lakini kwa habari ya mwanadamu Biblia inasema kwamba tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Sasa hebu jaribu kuwaza, shetani ataacha ukasirika hapo? Lazima akasirike. Kwa sababu gani? Yaani ile asili ya Mungu iko ndani yako. Maana yake wewe unamwakilisha Mungu duniani. Unamwakilisha Mungu duniani. Sasa shetani anapokuwa anafanya vita na wewe mwanadamu, yani anakutesa wewe, yani kama anakuwa analipiza kisasi kwa Mungu, kwamba Mungu kwa nini alimshusha kuzimu? Kwa nini hana nafasi ya kutubu? Na kingine kinachomfanya shetani akasirike ni kwamba kwa nini mwanadamu akifanya uzinzi, ulevi, uchawi anaweza akatuba akasamehewa, alafu yeye hawezi kusamehewa? Hicho ndo kinamtia sana hasira. Ana hasira kubwa sana shetani. Watu wengi hawamjui shetani. Shetani ana hasira sana. Yaani shetani anatamani yani mtu amkamate papo hapo amtupe kuzimu dakika hiyo hiyo. Hiyo ndiyo kiu ya shetani. Na ndiyo maana mtu kama ni mtakatifu akitenda dhambi, yani shetani atapambana kwa nguvu zote amuue hapo hapo ili asije akapata nafasi ya kutubu. Yani anatamani sana. Ndicho kilichotokea kwa Ayubu. Ayubu, Mungu alipomruhusu shetani aende ampige, Shetani alikuwa anapambana kwa nguvu zote amuue Ayubu, lakini haikuwezekana. Haikuwezekana. Ayubu alikuwa mtakatifu sana. Biblia inasema mpaka alimtuma mke wake. Mke wa Ayubu alitumwa na shetani. Anamwambia Ayubu, kufuru Mungu ufe. Sasa kumbe shetani alikuwa anamtafuta Ayubu kwa gharama kubwa, mpaka anamtuma mke wake, nenda kamwambia akufuru. Alikuwa anajua akikufuru tu anakufa. Yaani shetani anajua siri iliyoko katika kifo. Na kifo iko cha aina tatu. Sasa kwa sababu leo sio somo langu, sitaweza kuelezea hiyo. Kuna kifo cha kiroho, yani utengano kati ya roho ya mtu na roho ya Mungu. Kifo cha kiroho ambacho kilitokea kwenye bustani ya Edeni, Mungu akawafukuza Adamu na Hawa kutoka katika bustani ya Edeni, kifo cha kiroho. Ambapo pia kuna kifo cha kimwili ambapo mtu anakufa kabisa, anazikwa. Halafu kuna mauti ya pili ambayo ni jehanamu ya moto. Hasa shetani anatamani sana kumuua mtu kiroho kwanza ili apate uhalali wa kumpeleka kuzimu. Kwa sababu mtu akifa kimwili, kama roho yake ilikuwa haijafa, yani unajua roho huwa haifi. Tunaposema kifo cha kiroho maana yake tunamaanisha imejitenga na Mungu. Na tunaposema mauti ya pili maana yake imejitenga na Mungu milele. Yaani kifo cha kiroho maana yake ni kujitenga na Mungu kwa muda. Unakuwa uko duniani umejitenga na Mungu, unaendelea na dhambi zako, lakini ukitubu Mungu anakusamea na kukaribisha. Kwa kifo cha kiroho yani mwisho wa kifo cha kiroho ni pale mtu anapotubu. Kwa kifo cha kiroho kina mwisho wake. Lakini mwisho wa kifo, mauti ya pili, yani mwisho wa mauti ya pili haipo. Yani ukishakufa ukaenda jehanamu, hautubu tena. Kwa mauti ya pili ni ya milele. Kwa mauti ya pili ni ya milele. Mauti ya pili ni ya milele. Kwa hiyo mtu anapokufa kifo cha mauti ya pili kwenda jehanamu ya moto, hapo ndo hawezi kutubu tena. Sasa shetani anatamani amuue mtu kiroho kwanza, ili akishamuua kiroho amuue kimwili pia, halafu amtupe kuzimu, asubirie hukumu ya jehanamu. Yaani shetani ametuma kila mahali, kuna maajenti wake. Nisikilize vizuri. Shetani ana maajenti kila mahali. Kwenye ofisi za biashara ana maajenti, ofisi za serikali ana maajenti, makampuni mbalimbali ana maajenti, kwenye viwanda ana maajenti, mahospitalini ana maajenti, kwenye mashule, shule za msingi, daycare, shule za msingi, nursery schools hizi, secondary schools, advanced schools, universities, ana mawakala kila mahali. Wengine ni walimu wa vyuo vikuu ila ni mawakala. Wengine walimu wa shule za msingi ni mawakala. Wengine ni walimu wa advanced, walimu wa secondary ni mawakala kwa ajili ya kuwaingiza wanafunzi katika kongwa la kuzimu. Wengine ni wanafunzi ni mawakala, wametumwa na shetani. Ukienda kusoma pale unajichanganya nao, wanakunasa, wanakuingiza kuzimu. Au walimu wanazini nao pasipo kujua, wanapelekwa kuzimu. Yaani kuna mawakala kila mahali. Wengine wako mahospitalini ni mawakala. Ukienda pale ukipewa zile dawa wanakuunganisha kwenye ufalme wao. Yaani mawakala wako kila mahali. Kwa hiyo ya kupasa, kati ya kitu ambacho unatakiwa kuomba sana kwenye maisha yako, muombe sana Roho Mtakatifu. Yaani kama hujapokea ujazo wa Roho Mtakatifu, muombe Mungu pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Na kama haujaokoka, okoka sasa. Kwa sababu kama hujaokoka manake hauna Roho Mtakatifu. Ukiokoka unampokea Roho Mtakatifu. Ukishampokea Roho Mtakatifu unasubiri kujazwa Roho Mtakatifu. Ukijazwa Roho Mtakatifu sasa ndo unaanza kutembea kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa kama umejazwa Roho Mtakatifu manake Roho Mtakatifu atakufunulia siri mbalimbali zilizofichika. Kila unapotembea kuna mawakala wa shetani. Wengine wako barabarani, wengine wako kwenye stendi za mabasi, wengine wako kwenye bucha mbalimbali, wengine unakuta unauziwa nyama ya ng'ombe kumbe ni nyama za watu. Yaani mawakala wako kila mahali. Wengine wako masokoni, kwenye masoko mbalimbali. Wengine unaona unauziwa maharage kumbe ni vinyesi vya mbuzi. Yaani mawakala wako kila mahali, wanajisi tu roho. Yaani lengo wanajisi tu roho. Unauziwa vyakula vya ajabu kumbe ni mawakala wa shetani. Sasa wengine wako kwenye viwanda vya nguo, atengeneza nguo zina chata mbalimbali kwa ajili ya kuingiza watu kuzimu. Sasa sehemu ambapo ameweka kikao kabisa ni kwenye saruni.
Saruni za wanawake, kwa sababu pale ndo zinachukuliwa nyota, nafsi za watu zinachukua zinaenda zinapelekwa kuzimu, kwa sababu nywele bandia zinatoka kwa shetani, vipodozi vinatoka kwa shetani, suruali za kike zinatoka kwa shetani, mikorogo inatoka kwa shetani, rangi za midomo, rangi za kucha, wanja, kope bandia zinatoka kwa shetani. Sasa pale mawakala ndo wameweka kikao kabisa, yani ni makao makuu, wameweka makao makuu pale, yani ni rango. Naweza nikatumia lugha nzuri, nitumie rango. Makao makuu ni kitu kingine, wameweka rango. Kuna sehemu ambapo kuna marango ya shetani, inawezekana ukawa haujui, unatembea tu hujui marango ya shetani yako wapi. Ukikuta saruni yoyote, saruni ya kike nauza vipodozi, wanasuka nywele za watu, hilo ni rango la kwenda kuzimu, rango la kwenda kuzimu. Na ukienda hapo ujue umeingia kwenye rango, utaishia kuzimu. Ni rango. Sehemu mbalimbali kuna marango mbalimbali. Kwa hiyo ukipata neema pia utaweza kulipata hilo somo linaloelezea marango ya kuzimu. Mungu akubariki sana. Sasa tuendelee hapa. Anasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa makutano katika pande za mwisho za kaskazini. Hizi nyota za Mungu zinazozungumziwa ni malaika. Yaani Lucifer anataka ajiinue kupita malaika wote, afu afanane na Mungu, awe kama Mungu, ampindue Mungu. Sasa Mungu hawezi kukubaliana na kitu hiki. Na aliyemwangusha Lucifer ni malaika Mikaeli. Yaani Lucifer alikuwa ni malaika, kwa lazima aangushwe na malaika mwenzake. So wengi wanafikiri labda Lucifer labda Mungu alipiga vita naye sana. Amna, yani alivyoanguka, yani alivyoasi tu. Yani Mungu aliagiza tu, Mikaeli, angusha huyo Lucifer. Yani Mungu hajihusishi. Yani Mungu hajihusishi na haya mashetani, yani madogo sana. Yani ni ngazi za malaika, ngazi za malaika. Kwa hiyo watu unapoingia kwenye vita ya kiroho, lazima ujue namna ya kuhusisha malaika katika vita vyako vya kiroho. Malaika wanafahamiana. Mikaeli anamfahamu vizuri Lucifer. Malaika wanawajua sana. Malaika wa Mungu, malaika watakatifu wanawajua sana malaika wa giza. Kwa hiyo unapohusisha vita yako ya kiroho na malaika wa vita, kila kitu unachokitaka wewe husisha tu malaika. Kama uko kwenye vita ya kiroho, husisha malaika wa vita. Unahitaji taarifa kutoka kwa Mungu, upokee maelekezo fulani, hujapata maelekezo, husisha malaika wa taarifa. Unahitaji uponyaji, husisha malaika wa uponyaji. Yaani wako malaika wa aina mbalimbali. Kwa hiyo hilo ni somo lingine pia ambalo tukipata neema tutaweza kuitafakari siku nyingine tukipata neema. Kwa hiyo lazima ujue kwamba malaika wako aina mbalimbali. Kwa kwenye maisha yako lazima ujue malaika ndiye aliyemwangusha Lucifer. Kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 12 tutaona. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo unatakiwa kuyajua. Ufunuo Yohana 12:7, na hii itakuwa ni sehemu ya tatu ambayo tutamaliza nayo katika somo hili. Kwa hiyo utajua siri nyingi sana namna shetani alivyoangushwa. Sasa mstari wa 14 anasema, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Sasa mstari wa 15 ndio unatisha, anasema hivi, lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Yaani shetani alivyoasi, makao yake makuu ikawa sasa ni kuzimu. Makao makuu ya shetani ni kuzimu. Makao yake ya shetani, makao makuu ya shetani kuzimu. Kwa alishushwa mpaka pande za mwisho za shimo. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anakubali kurubuniwa na shetani lazima amfuate kuzimu. Kama malaika tu walikubali kudanganywa na shetani wakashushwa mpaka kuzimu. Malaika tu wa giza walikubali kudanganywa na shetani. Malaika walivyokuwa watakatifu wakadanganywa na shetani wakabadilika wakawa malaika wa giza wakashushwa naye. Kwa hiyo hata wanadamu walioko duniani, wanadamu walioko duniani ambao wanakubali kudanganywa na shetani nao pia watashushwa kuzimu. Hakuna ujanja. Kwa hiyo inabidi ukatae udanganyifu wa kila aina wa shetani.
Mstari wa 16 umeandikwa, wao wakuonao watakukazia macho, wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana, wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia? Huyu ndiye aliyetikisa falme? Aliyeufanya ulimwengu ukiwa, akaipindua miji yake, asiyewafungua wafungwa wake waende kwao? Mstari wa 17 nitarudia. Aliyeufanya ulimwengu ukiwa, akaipindua miji yake, asiyewafungua wafungwa wake waende kwao. Tunaona huyu shetani anatajwa kwamba amefanya ulimwengu kuwa ukiwa. Tunaposema ukiwa tunamaanisha nini? Ukiwa, utupu, yani dunia inavyoiona sasa sivyo ilivyokuwa tangu mwanzo. Haya magonjwa unayoyaona duniani, laana unazoziona duniani, miiba na michongoma, kula kwa jasho, tabu, magonjwa, baraa, mikosi, yote hayo ni matunda au matokeo ya shetani kumdanganya Adamu na Hawa au kumdanganya mwanadamu. Hasa mwanadamu alipodanganyika akafukuzwa kutoka katika bustani ya Edeni, ndipo miiba na michongoma ikaanza. Miiba na michongoma ilianza. Miiba na michongoma ilianza. Sasa tunaona ya kwamba hii miiba na michongoma ilipoanza, ndipo haya mambo maovu yakawa yameanza. Kwa hiyo shetani kazi yake ni kuichafua dunia. Shetani kazi yake ni kuichafua dunia. Shetani kazi yake ni kuichafua dunia. Kwa hiyo usiwe miongoni mwa hao ambao wamechafuliwa naye. Jitenge sana na uchafuzi wa Ibilisi. Ibilisi ana uchafuzi wa kila aina. Anaharibu kila mahali, kila mahali. Mifumo yote ya dunia inaanzishwa na shetani. Sijajua kama nafahamu hicho kitu. Mifumo ya ushoga. Sasa hivi unavyoona kuna vikundi vya mashoga. Mashoga wamesharuhusiwa kufungisha ndoa makanisani. Yaani shetani anatengeneza cha kwanza, anatengeneza wachungaji wa uongo, manabii wa uongo, wainjilisti wa uongo, mitume wa uongo, walimu wa uongo. Hasa hawa watumishi wa uongo ndio ambao wanamsimamia shetani, wanampigia promo. Yaani wanampigia debe, yani wana ile mifumo yake wanaitangaza, wanaifanyia advertisement. Wanaitangaza mifumo ya kidunia. Kwa hiyo unamkuta mchungaji au kasisi au mtumishi tu yoyote, padre, askofu, mchungaji, nabii, unakuta anasema, bwana, mimi nafungisha ndoa za mashoga. Mwanaume na mwanaume wanakuja pale wanafungishwa ndoa, mwanamke na mwanamke wanakuja pale wanafungishwa ndoa. Unajiuliza kwa nini mambo haya yanafanyika? Kumbe ni mawakala wa kuzimu kabisa, wametumwa na shetani kutekeleza mambo haya ya giza. Wengine unakuta ni mwanamke na mwanaume wamefunga ndoa, lakini mwanamke amevaa suti. Sikiza vizuri, mwanamke amevaa suti, mwanaume amevaa shera. Yaani hiyo ni ishara mbaya sana. Yaani mwanamke anaonekana kama mwanaume na mwanaume anaonekana kama mwanamke. Ndugu yangu, haya mambo jitenge. Na hii ni mifumo ya kidunia ambayo inatawala dunia. Ndio shetani anayoitumia. Kuna mifumo mingi sana katika dunia hii. Kuna mifumo ya uzinzi, mifumo ya ulevi. Hujai kujiuliza kwa nini bia zinatengenezwa kila mahali, konyagi, whisky, sigara? Na kuna viwanda ambavyo vinatengeneza vitu hivi, lakini serikali haijawahi kuvifungia hata siku moja, kwa sababu ni mifumo ya dunia ya kuwaingiza watu katika ulevi.
Kuwaingiza watu katika mambo hayo. Wachangudoa wako kila mahali. Machangudoa wako kila mahali. Guest za kujiuza ziko kila mahali. Lodge za kujiuza ziko kila mahali. Hoteli za kitalii za kujiuza ziko kila mahali. Lakini serikali haiwezi kuwafungia watu hao kwa sababu wanalipa kodi. Lazima uwe makini sana. Hii ni mifumo ya kidunia. Sio kila kilichoruhusiwa na serikali ni kizuri. Usidanganyike. Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Usidanganyike ndugu yangu. Usidanganyike ndugu yangu. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kuna mifumo mingi sana duniani. Kuna mifumo kama hii ya namba 666. Hii namba 666 imewekwa kila mahali. Sijui kama mnafahamu hiki kitu. Namba 666 imewekwa kwenye zile chanjo za corona. Watu wanawekewa zile chanjo. Unaambiwa utawekewa ile ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Ile ya mwisho utakaowekewa, utawekewa yenyewe 666, wewe pasipo kujua. Lakini sehemu mbalimbali tu alama hizi 666 zimewekwa. Watu wanachanjwa pasipo kujua. Akili, shetani anatumia akili sana kuwateka watu. Sasa ndugu yangu, jitenge sana na mambo ya kidunia. Wengine wamenasa kwenye alama 666 kupitia mali na utajiri, mifumo ya mali na utajiri, kumwaga damu, Illuminati. Kikundi kinaitwa Illuminati, watu wenye akili wa dunia. Ngoja nikwambie kitu kwa mfano. Hawa wagunduzi, kuna vitu ambavyo vinagundulika duniani ambacho kikigundulika kinatumika dunia nzima. Hujai kujiuliza kwa nini kitu kigundulika afu kitumike dunia nzima, alafu wewe ukigundua, wewe ambaye umeokoka ukigundua kinatumika tu kwenye kijiji au kwenye mtaa wako tu, au kikipenya penya sana kwenye wilaya, kikipenya penya sana kwenye mkoa, zaidi hapo nchi, taifa, basi maisha hapo. Lakini mwenzako akigundua kitu kinatumika dunia nzima. Kwa mfano, iligundulika Google, Google inatumika dunia nzima. Iligundulika WhatsApp inatumika dunia nzima. Facebook inatumika dunia nzima. Twitter inatumika dunia nzima. TikTok inatumika dunia nzima. YouTube inatumika dunia nzima. Mifumo kama Android, mifumo kama Apple. Jiulize kwamba mambo haya yanatokea wapi? Kwa nini kitu kigundulika afu kitumike dunia nzima? Microsoft, Amazon. Lazima jiulize mambo kama hayo. Ni mifumo ya Illuminati. Yaani mawakala wa kishetani ambao ni magwiji walioshiba kafara, wenye akili wa dunia. Yaani ni wale ambao wamekubali kujitoa kwa shetani kwa moyo wao wote. Yaani unajua katika ushetani kuna level. Sasa hizi ni level za ushetani zilizopitiliza. Ukiona vitu kama hivi, mtu anagundua kitu kinatumika dunia nzima, nafuatilia matajiri hawa wakubwa wa dunia. Unakuta mtu ni tajiri wa kwanza wa dunia, fuatilia, utakuja kuniambia kuna kitu kimemtajirisha. Either Microsoft utaona, au Amazon utaona. Kuna kitu tu kimemtajirisha. Kitu kimemtajirisha ambacho kinatumika dunia nzima. Yaani yeye hata kama amelala chenyewe kinaingiza hela. Jiulize hapo. Sasa hiyo ndo hatari sana. Kwa lazima hivi vitu kuvitumia kwa akili sana. Hii mitandao ya kijamii, unaporusha mahubiri, kwa mfano mimi naporusha mahubiri YouTube, mimi narusha tu mahubiri, sina muda na mambo mengine. Sasa ndugu yangu, sijui wewe mitandao ya kijamii unaitumiaje? Na mitandao ya kijamii ni sanamu. Sasa hapa tunaangalia unaitumia kwa ajili ya nini. Kama kwa mfano unatumia YouTube kusikiliza mahubiri ya watumishi wa Mungu, hapo haina shida. Unatumia WhatsApp na Facebook kutuma mahubiri au kusikiza mahubiri, haina shida. Lakini kama unatumia kuangalia mitandao ya kijamii, kuangalia X, pornography, hapo yani ushaingia kuzimu moja kwa moja. Ukifa unatupwa jehanamu, tupwa motoni huko kwenye mateso.
Unatupwa kuzimu, nasubiri jehanamu, hukumu ya mwisho uende jehanamu ya moto. Kwa hiyo hii mitandao ya kijamii lazima ujue kwamba imetokea kuzimu. Yaani sijakosea, imetokea kuzimu. Mitandao ya kijamii imetokea kuzimu kwa shetani, kwa Lucifer. Sasa kama kuanzia asubuhi mpaka jioni wewe unaperuzi tu kwa mitandao ya kijamii, unavyoviangalia ni vitu vya kidunia, hiyo ni sanamu kwako, kifo, naenda jehanamu. Hata hizi TV hizi asubuhi mpaka jioni, usiku kucha unaangalia tamthilia, unaangalia season, unaangalia movie za Kichina na za Kihindi na za Kijapani, season, unaangalia horror movie, unaangalia vita vita vita, unaangalia maseason ya ajabu, tamthilia. Ndugu yangu, geuka. Huo muda unaopoteza ungeutumia kusoma neno la Mungu. Huo muda unaopoteza ungeutumia kusoma neno la Mungu. Hii ni mifumo ya kidunia inayotawala dunia, ya kupasa ubadilike ndugu yangu. Basi Mungu akubariki sana. Tukutane sehemu ya tatu ya somo hili. Mungu akubariki. Kama hujafuatilia sehemu ya kwanza, naomba ufuatilie, na kama haujafuatilia sehemu hii ya pili yote, anzia mwanzo mpaka mwisho, na nikuombe ufuatilie sehemu ya tatu. Basi nikuombe ili uweze kubarikiwa. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana Yesu Kristo kwa neema yako uliotupatia siku ya leo. Pokea sifa na utukufu Bwana Yesu Kristo, kwa maana unaweza yote, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana Yesu Kristo, okoa nafsi za watu hawa, okoa roho za watu hawa, okoa maisha yao. Kila aliyelisikia neno hili apate neema ya kurithi uzima wa milele. Ninaweka muhuri wa Roho Mtakatifu na chapa za Yesu Kristo ndani ya moyo, ndani ya nafsi, ndani ya roho ya mtu huyu, iwe ishara ya wokovu. Kila aliyelisikia neno hili, ninaomba Bwana Yesu umpatie neema ya kwenda mbinguni siku ya mwisho. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amina. Mungu akubariki sana. Yesu Kristo akubariki sana. Amina.